Kwa hivyo langu tu ni kuwakaribisha na kuomba mjisikie mkiwa huru. Na siku ya leo Mwenyezi Mungu ametuwezesha na tukapata kuwa na mkutano, hatukusanyishi bure, kuna kile ambacho ametuwekea. Na ningependa kumwalika ndugu yetu Brother Peter Lang'at kutoka mchungaji kutoka Mogor akaweze kuendelea na mkutano kutoka mahali pale. Kwa hivyo Brother Peter, kama unanisikia, waweza kuendelea na mkutano.
Nakusikia brother.
Karibu brother.
Asante. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Mara nyingine tumekutana katika mkutano ya mtandao na tunashukuru Mungu kwa ajili Mungu alianza jana pamoja nasi na tunaamini ya kwamba atakuwa pamoja nasi tunapoendelea katika mkutano wa siku ya leo, na tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Yeye ndiye anatulisha kwa neno lake. Tunazunguka katika ufunuo ambaye ametupea wakati huu wa mwisho. Hatutaki tena tuchukue muda, ila ni tuende kusoma neno la Mungu katika kitabu cha First Thessalonians 4:16. Hilo ni andiko ambaye tunasoma kila wakati, lakini neno la Mungu kila wakati ni mpya, kwa sababu neema yake kila wakati ni mpya kila wakati, na tunajua ufunuo hawezi isha kwa sababu Mungu hawezi isha pia. Na kama tumepata pale, tutasimama na tuombe kwanza ili tuweze kusoma na tusimame. Amen. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, mara nyingine Bwana tunakuja mbele zako, tunanyenyekea Bwana tukiwa katika kiti chako cha enzi. Mungu wetu wa ajabu, umekuwa pamoja nasi Baba Mungu wetu tangu tulipoanza mkutano wetu na sasa tunaendelea kwa neema yako. Mungu wetu, zidi kubariki kila mmoja wetu, zidi kutembelea kila mmoja wetu, zidi kutembea Baba Mungu wetu mahali popote waamini wamekusanyika. Tumesanyika Baba Mungu wetu katika mkutano kama huu wa Zoom, na tunakutegemea Bwana, tunategemea Roho wako Mtakatifu azidi kutuhudumia Baba Mungu wetu, atuhudumia nafsi zetu Bwana, na utulishe Baba Mungu wetu katika mkate wa uzima, ili tuweze Baba Mungu wetu kusama katika ufunuo na tujue namna ya kutenda na neno lako, kama vile ulisema katika kinywa cha nabii ya kwamba bi harusi anajua Baba Mungu wetu vile Mungu wetu mapenzi yako inafanyika. Baba Mungu wetu, uwe pamoja nasi. Tunakemea kila pepo chafu ya ibilisi ambaye anakuja na usumbufu, ambaye anatawanyisha Baba Mungu wetu mawazo yetu kwa jina la Yesu Kristo, na tunanena moto wa Roho Mtakatifu katika kila ndugu na kila dada Baba Mungu wetu na watoto. Utulivu wa Roho Mtakatifu ipatikane kwa kila nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Tunanena Baba Mungu wetu nguvu zako isingire kila mmoja wetu Bwana, ponya wagonjwa, gusa kila ndugu na kila dada kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba utakuwa pamoja nasi Baba Mungu wetu na Roho wako Mtakatifu. Baba, asingire kila mmoja wetu, asingire kila mmoja wetu, kila pepo ambaye anakuja kwa usumbufu Baba Mungu wetu kukatisha mkutano, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaposoma neno lako Bwana, tunaomba ili Roho wako Mtakatifu Baba Mungu wetu atupee na afanye ikuwe mkate wa uzima ya usiku ya leo Bwana. Uwe pamoja nasi, maana tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Na tusome na tutasoma kwa jina la Yesu Kristo kabla hatujaketi. Amen. Na nitasoma kwa Kiingereza alafu kila mmoja wetu afuate mahali alipo. Na tusome. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise, and we which are alive and remain shall be caught together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Wherefore comfort one another with these words. Na Bwana abariki neno lake. Na tunaweza keti. Amen. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ningependa kuliita ujumbe wetu the second fall mystery of the seventh seal. The second fall mystery of the seventh seal. Tunajua ya kwamba ni siri kwa sababu ni kucha kwa Bwana. Kama tumesoma katika Biblia na tunajua hiyo ni siri ya kucha kwa Bwana, na hiyo ni tunajua ya kwamba hiyo ni the seventh seal, na hiyo ni mystery ambayo Mungu alikuwa ameficha ndani ya hilo andiko, kwa sababu hilo andiko ni moja kabisa na Revelation 10 na ni moja na Revelation 6, ile mahali inasema ya kwamba ilinyamaza, na kuna siri pale ambayo tunajua ya kwamba nabii alitimiza verse 1, na tunajua ni verse 2 ndio tuko kwa sasa, kwa sababu hii ni awamu ya biharusi wa Bwana Yesu Kristo akitimiza sehemu ya pili ya seventh seal. Sisi ndio tunatimiza sehemu ya pili na sehemu ya tatu, na sehemu ya kwanza na pia alileta, na sehemu ya pili ndio sisi. Hapo ni mahali tuko, na hiyo ni siri ambaye Mungu alificha kwa watu wengi sana. Watu wakijaribu kutafuta hawezi pata, kwa sababu siri yote Mungu alificha katika Biblia. Na wakati tunasema ya kwamba ni ufunuo wa Bwana Yesu Kristo, hatusemi ni ufunuo wa Bwana Yesu Kristo peke yake, bali ni ufunuo pia ya biharusi. Watu wanaona nafasi ya nabii na watu wanaona nafasi ya Yesu Kristo pale, na watu wakikosa kuona nafasi yao katika Biblia, kwa sababu shetani kila wakati anatawanyisha mawazo ya watu na anaonyesha watu vile Mungu alifanya pale wakati wa nabii na wakati atafanya baadaye, lakini watu wanakosa kuona Mungu akitimiza andiko ama akitimiza nafasi ya biharusi wakati huu, kama vile tulisikia jana ndugu akisema ya kwamba uone nafasi yako katika maandiko. Lakini hiyo ni kitu ya muhimu sana, kuona nafasi yako katika ujumbe ama kwa ufunuo, uone nafasi yako, kwa sababu ni revelation. Wakati mwingine tunasema ya kwamba revelation of Jesus Christ, na hii tunasema ya kwamba ni revelation of the bride of Jesus Christ, kwa sababu wakati Mungu anajifunua, Mungu anafunua mpaka nafasi ya biharusi, na watu wengi hawaoni. Kama wewe haukuwa umeteua, Mungu alikuteua kabla hajaweka msingi ya ulimwengu, hutaona. Lakini kama hii kitu ilikuwa, yani hii ufunuo ulikuwa katika mawazo ya Mungu, ukifanya nini na nini na nini, hata ukijifanya ya kwamba utaamini, ni lazima uamini, kwa sababu wewe ulikuwa katika mawazo. Na wale wote ambao walikuwa katika mawazo wa Mungu ni sharti lazima aone nafasi yao.
Hatuna nafasi lakini tunakimbia. Ukiwa nyumbani pale nyumbani utasoma katika Genesis 18. Genesis 18 ni mahali Ibrahimu anatimiza. Malaika wa Mungu alitembelea Ibrahimu, na Genesis 21 ni nafasi ya Sara. Hiyo ni kutembelewa kwa Sara, na Sara atimize nafasi ya pili ambayo ni the voice. The voice. Tunajua ya kwamba the seventh seal ako na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya the seventh seal, nabii alisema ya kwamba aliona sehemu ya kwanza ni ngurumo saba, na tunajua hiyo, tukisema ya kwamba ni ngurumo saba, hiyo ngurumo saba ilikuwa inatoka katika kinywa cha nabii, malaika mkuu akisimama nyuma ya nabii na ajifunue. Hiyo ni malaika wa Mungu akijifunua kwetu, na hiyo ni mkate wa uzima ya biharusi, na hiyo ni the shout, kwa sababu seven thunders na shout ni kitu kimoja. Na wakati tunasema ya kwamba hiyo sasa ni first fold of the seventh seal, tukisema ni ngurumo saba. Nafasi ya pili, na pia aliona kama amepita kwa nyumba yake juu na iko katika lugha isiyoeleweka. Tunajua hiyo ni kitu ya muhimu sana, na ni lazima kila mmoja wetu atazame kabisa vizuri kwa makini, kwa sababu hiyo inasema ya kwamba iliandikwa kwa lugha isiyoeleweka. It is in a known language ama a known tongue. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba it is the voice of the archangel. Kukula kitabu ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili utakuwa sauti ya malaika mkuu. Hiyo ndio kitu ambaye Mungu anazidi kutuhamisha wakati tunakula ujumbe. Ikiingia katika tumbo, tunajua ikiingia katika tumbo, hiyo ni sauti ya malaika mkuu, kwa sababu Biblia inasema katika Revelation 10:8, kwa sababu na nafasi ya biharusi pia inasema ya kwamba nilipo ambia malaika anipe kile kitabu, akanipea kile kitabu na nikaanza kuyala. Na nikianza kuyala ile kitabu, Biblia inasema ya kwamba ikifika katika tumbo, kwa sababu ni tumbo la uzazi ya biharusi, hiyo kitabu ikiingia katika tumbo la uzazi ya biharusi, kwa sababu ni sauti ya malaika mkuu, ataanza kutamka, ataanza kunena. Baada ya kukula hiyo kitabu atatabiri. Ni Biblia inasema hivyo, atatabiri. Kitu ya pili, ambapo hiyo ni the prophecy ya wakati wetu, the seventh seal, sehemu ya tatu inasema ya kwamba ilijifunua jana, alifunua jana. Ni kumaanisha ni the seven trumpet, kwa sababu ni kutembelewa kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo the seven trumpet and the seventh seal kwa biharusi ya mataifa tunaona ni the trumpet. The trumpet ni kitu kimoja na the seventh seal, yani hiyo ni kitu kimoja, na ni lazima kama sisi kama waaminio ni lazima tuangalie vizuri na tuweze kupata nafasi yetu na tuweze kuona ni wapi tuko, ni mahali gani ama tuko wapi wakati wetu. Hiyo ni swali ambaye tunafaa kujiswali, tuko wapi sasa? Tangu na pia alipotoka ni nafasi ya Ibrahimu. Ibrahimu alitembelewa na malaika, na Ibrahimu alipotembelewa na malaika akaleta siri, ama hiyo ni Revelation 18, na hiyo ni the shout.
Na the voice ni wakati malaika mkuu alitembelea Sara. Sara. Hiyo ni nafasi ya Sara, hiyo ni nafasi ya biharusi, kwa sababu hiyo ni the voice. Na ni nini ilifanyika pale? Kitu ambayo ilifanyika pale, Sara akawa sauti ya malaika mkuu. Baadaye anaingia katika the third fold mystery. Kitu ambayo ilifanyika ni kuzaliwa kwa mwana wa ahadi. The promised son is coming. And the promised son is coming. Hiyo ni kulaki Bwana hewani, kwa sababu kitu ambayo ilifanyika pale, na ni lazima tujue vizuri, tuone vizuri sana na tuangalie vizuri sana. Baada malaika mkuu alipotembelea pale, malaika mkuu walipokea, yani walipokea first fold mystery of the seventh seal, na walipopokea kitu ambayo ilianza kufanyika ndani ya Ibrahimu na ndani ya Sara, akabadilisha mili zao ambayo walikuwa wamezeheka, wakaanza kuwa youth tena. That is what God is doing, is to restore the beauty of the church. Akaanza kutoa, akaanza kuleta, akaanza kutoa, yani kuseheka tena na kutoa, yani kuchipata mtoto ili aweze kupokea mtoto wa ahadi, miili zao ilikuwa imebadilika. Na wakati malaika mkuu alitembelea Sara, Sara akapokea ile siri tumboni mwake. Alipoanza kupata ile ahadi na kupokea, akaingia katika tumbo ya uzazi. Hiyo sauti ya malaika mkuu, yeye akaanza kuwa sauti ya malaika mkuu. Baadaye ni kudhapiri. Ni Biblia ilisema hivi ya? Ni kutabiri. Kitu ambayo ilifanyika pale ni kuita wale ambaye walikuwa wamelala chini ya ardhi, chini ya ardhi. Kwanza mili yao ilikuwa ardhi, kwa sababu yani yule the promised son ama wale ambayo walikuwa wamelala ndani ya Kristo katika chini ya ardhi, kuna siri pale ambayo ilifanyika. Na kama kuna mtu ambaye alileta mtoto wa ahadi ni Sara, ni Sara, kwa sababu yeye ili aweze kutimia sehemu ya tatu alikuwa anafaa kuanza kuingia katika sehemu ya pili ya ile siri ya the seventh seal. Oh my. Ufunuo ikaleta nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na nafasi ya tatu. First fold ni Ibrahimu. Hiyo ni seven thunders. Speaketh rapturing faith. Rapturing faith ni kubadilisha mwili. Na alipopokea hiyo siri akaingia ndani yake. Na hiyo siri wakati aliingia ndani yake akaanza kuwa the voice of the mighty angel. The voice of the mighty angel. Yeye akaanza kutimiza hiyo sehemu mpaka wakati Ibrahimu alipoendelea kutembea na bibi yake, tunaona mtu ambaye alianza kutamani ile kanisa na akatamani kuweka yani mbegu yake katika hiyo kanisa. Ibrahimu wakati huo hakuwa na nafasi kujitetea, ni Mungu mwenyewe anatetea ile kanisa, ya kwamba tukiona katika maandiko kuna mahali inasema ya kwamba nitajenga kanisa langu katika Biblia inasema ya kwamba by this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe atasimama nyuma ya biharusi. Kwa hivyo hakuna tena namna shetani anaweza kuingiza mkono wake chafu katika kanisa, kwa sababu malaika mkuu atasimama na kutetea biharusi. Kwa hivyo biharusi hawezi anguka tena, kwa sababu Sara hakuweza kuanguka tena, kwa sababu malaika aliingia kati. Hii si wakati wa kujitetea, kuambia shetani he, ati huwezi weka mkono wako hapo, kwa sababu wewe si peke yako, na sisi si hatuseme ya kwamba we are belongs to ourselves, we belongs to the angel of God, and the angel of God yeye ndio atatutetea, atasimama. Hakuna mtu ambaye ataweka mkono wake katika kanisa tena. Ni Roho Mtakatifu atasimama pale na kuzuia kila mbegu asiingie tena. Hakuna mbegu ingine, kwa sababu hii mbegu ni mbegu ya ufalme, na mbegu ya ufalme ndio tunapokea. Hakuna mbegu ingine ambayo tunaweza pokea tena, bali ni ile mbegu ya kifalme peke yake ndio tunapokea, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba hakuna nafasi tena. Tukiona katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba shetani, Mungu alilaani shetani akamwambia ya kwamba nimeweka enmity between you and the woman, and the woman ni biharusi, and the woman nimeweka enmity. Kwa hivyo kuweka enmity ni kumaanisha ya kwamba hakuna nafasi, hakuna jinsi tena atakuja na kuweka hybrid, kwa sababu Mungu ana God is said hybrid children kila wakati. Kwa hivyo hakuna mkono wa shetani pale tena, kwa sababu Mungu aliweka akasema ya kwamba hakuna namna tena yule shetani, yule mwovu aingize mkono wake katika ile kanisa, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba hakuna kuingiza, hakuna kuingiza tena. Mungu mwenyewe alisema ya kwamba I will put enmity between you and the woman and the seed of the woman. Kwa hivyo hakuna namna shetani anaweza kuingiza mkono wake. Ni Mungu mwenyewe alisema hivyo na akaweka hiyo enmity, na shetani na mkono wake chafu hana nafasi tena, kwa sababu sisi we are not belongs to ourselves, we belong to the angel of God, and the angel of God is inside us, na yeye ndio atatutetea. Na Genesis 18 tunaona biharusi, yani tunaona wakati na pia alipoleta ujumbe yeye, yule biharusi alikuwa anacheka, alikuwa na dhihaki, lakini wakati wa kutembelea kwake, yani hiyo ni the second fall, mystery. The second fall ni wakati wa kutembelewa na malaika, na hii ni wakati wa kutembelewa na yule malaika. Tunajua yule malaika ni kama Genesis 18, the cloud ni kama Genesis 18 kwetu, ni kama Genesis 18. Ili niseme hivyo ni kwa sababu hiyo ni wakati malaika mkuu alitembelea Ibrahimu. Ibrahimu wetu ni brother Branham, na wakati alimaliza na Ibrahimu ikazidi kukaa kidogo tu, that same cloud ikaingia ndani ya biharusi. Hiyo ni kutembelewa kwa biharusi, that same cloud ikaingia. Na wakati alipoingia ndani ya biharusi, that same cloud ilionekana pale katika Marekani, lakini wakati wetu ilikuwa imeonekana tu 30 miles, mambo kama hiyo, lakini kidogo tu kidogo tu kitu ambayo ilifanyika ni kama wakati wa Elisha.
Wakati wa Elisha ni mkono, ilikuwa mkono kidogo. Baadaye ikaonekana kama imejaa kwa watu wengi, yaani imejaa kule mbinguni, ikawa the cloud. Na hiyo cloud haikuwa cloud peke yake, ilikuwa cloud ya maji. Maji ni Roho Mtakatifu. Maji kila wakati ni Roho Mtakatifu. Na wakati ilijaa pale juu ni ngurumo za radi, na ngurumo ni ngurumo saba ikinenea biharusi siri ya Mungu, na sisi tutakuwa sauti ya malaika mkuu. Na hiyo kwa hivyo wakati huu, wacha niseme hivi wakati wa Sara, wakati wa Sara, kutembelewa kwa Sara, sio Sara, Mariam, kutembelewa kwake, tunaona tena yule malaika anatembelea mwanamke, na ni mwanamke bikira. Na hiyo ilikuwa wakati wa June, na yule malaika akaja pale, na ili tuweze kuona vizuri sana, kwa sababu hakuna makosa kwa Biblia kabisa, kwa kila kitu. Siti kuona kutazama vizuri sana, msikimbie sana wakati unasoma Biblia, siti kuona kuna siri pale. Ilikuwa the sixth. Kwa nini ikuwe six? Six ni namba ya binadamu. Na ili tuweze kuona vizuri sana namba ya binadamu kwa sababu ya mara nyingi. Mara ya kwanza tuliona katika mwezi wa sita ni malaika mkuu akitembelea Mariamu mwezi wa sita. Na wakati alitembelea akaleta sehemu ya kwanza, na sehemu ya kwanza ni mwaliko. Akaambia Mariamu, wewe ubarikiwe kuliko wanawake wote. Yeye mwenyewe akajistaajabu kwa sababu hakuwa anaelewa kwanza, mara ya kwanza. Mara ya pili akaanza kuelewa. Yaani akianza kuelewa, yule malaika akapea yeye siri, akaambia ya kwamba wewe mwenyewe utachukua mimba na utazaa mwanaume. Yeye akasema sasa sijui mume. Malaika akamwambia uwezo wa Roho Mtakatifu atakujia. Hiyo uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo ilikuwa kama cloud kabisa kwa njia yoyote, kwa sababu hiyo cloud ndio ilikuja juu ya Mariamu, na that same cloud ikaingia ndani yake, kwa sababu hiyo ilikuwa sauti. Ye mwenyewe akaanza kuwa sauti ya malaika mkuu, akiconceive, akawa sauti. Baadaye akatoa mwana. Kutoa mwana ni the same thing, ni we meet Christ in the air. Number two ni kuamsha wale ambayo walikuwa wamelala chini ya ardhi, na chini ya ardhi ni kulala chini ya mwili, kwa sababu chini ya mwili ni sehemu ya ardhi, ama ni sehemu ya ardhi, kwa sababu alitoa, Mungu alikuwa ameficha hiyo siri ndani yake, na yeye mwenyewe aliamini akasema, na ifanyike kwangu kulingana na maneno yako, na ikafanyika kwa sababu aliamini. Na sisi ni Mariamu wa kiroho na tunaamini vile malaika anasema, tunasema amina, kwa sababu malaika anatunenea ile siri, na ile siri tukiamini itakuwa sauti ya malaika mkuu. Na hivi karibuni kila jambo, kwa sababu kuna watu wengi sana ambayo wanaenda tu kuona nafasi ya nabii na wakose kuona nafasi yetu.
So hii ni nafasi yetu, tumeanza kula ile kitabu na ile kitabu ikaingia ndani yetu, na kile kitabu ikiingia ndani yetu inakuwa sauti ya malaika mkuu, na tunaanza kunenea wale ambayo wako chini ya ardhi waweze kufufuka na waweze kutembea kama vile wakati wa Yesu Kristo alipokuwa katika msalabani akaingia squeeze. Baadaye ile squeeze ya Bwana Yesu Kristo ilileta wale watu ambao walikuwa wamelala chini ya ardhi, kwa sababu sauti ya malaika mkuu akiwa ndani yake ndiyo ilisababisha wale ambao walikuwa wamelala ndani ya Kristo. Na tunajua kuna mambo Yesu Kristo alitimiza, na hiyo ilikuwa kivuli. Kitu ya kwanza ni hivi, wakati alikuwa kule Kalvari, ni kumaanisha squeeze of the bride. Mara ya pili kitu ambayo ilitoka ndani yake, na tunafaa kuona kwa makini sana, kwa sababu sisi si watu wa madhehebu ama sisi si watu wa kawaida. Tukisoma Biblia tunaona siri. Tukisoma Biblia tunaona siri ya Mungu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe asiposema maneno mengine, sisi ndio tunashika kabisa vizuri sana, kwa sababu anatoa siri hapa kidogo na siri nyingine anaficha, analeta kidogo hapa, analeta kidogo mahali pengine, mahali pengine. Lakini ukiwa na ile Kristo ndani yako unapokea, na ukipokea ile kitu ingie ndani yako, anafungua Biblia mzima mpaka unajiona katika Biblia mpaka wakati wa Yesu Kristo. Wacha niseme tu hivyo ili uweze kupata wakati wa Yesu Kristo. Wakati alikuwa kule Kalvari akaanza kunena, kitu ambayo ilitoka ndani yake ni voice of the archangel, na hiyo voice of the archangel ikaamusha wale ambao walikuwa wamelala ndani ya Kristo, na kitu kingine ikafanyika pale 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 tu Kalvari, akaanza kuhubiria wale ambaye wanapotea eternally. Ni watu ambayo watapotea kabisa, hawatapata uzima wa milele kabisa, the eternally doomed, wale watu ambao watapotea kabisa. Akahubiria wale. Na sisi hatutafanya kama vile Yesu Kristo alifanya kuenda katika kuzimu. Kitu ambayo tutafanya, kwa sababu hell already imefanyika hapa duniani. Kitu ambayo ilikuwa inafanyika kule Gehena ama kule kwa hell imeletwa hapa duniani. Watu wanaingia katika hell wakiwa hapa, wanaweza tumia simu, wanaweza kuingia pale ama kutembea tu katika dunia hapa tu, wanaona vile wanawake wanavaa vibaya, mambo ambayo inafanyika hapa duniani ni hell being created on earth. Na hatutaenda katika kuzimu ili tuweze kuhubiria wale, bali tutapata hapa hapa tu tukihubiria watu ambaye mioyo yao tayari wameenda katika kuzimu na wametoka. Hell is now open, na wale mapepo wote ambayo wako katika kuzimu. Kuna watu ambayo wanatembea hapa duniani lakini tayari nafsi zao ziko katika kuzimu. Na kuna watu pia, hatusemi hao watu peke yao, na kuna watu hapa duniani ambaye ni zizi, mioyo yetu tayari tumeingia katika umilele, tumeingia katika rapture, mioyo yetu imeshatangulia pale, kwa sababu the seven dimension inafanyika ndani yetu. Mbinguni sasa imeshukia nafsi yetu, kama vile Yesu Kristo wakati alipokuwa akibatizwa, tunaona dove is coming, tunaona njiwa akimjia, na wakati njiwa akimjia akaingia ndani yake, Yeye ilikuwa mwili, lakini kule ndani yake the eternal spirit of God ama uzima wa Mungu ikaingia ndani yake. Yeye alikuwa amepokea uzima, kwa sababu uzima mwenyewe, wacha niseme wakati wa Mariamu, kabla sijatoka pale, wakati wa Mariamu tunaona mwili wa Mariamu akiwa hapa duniani, lakini kile ambaye ilikuwa imefanyika ndani yake ni the seventh dimension ikifanyika ndani yake, kwa sababu kitu ya kiungu, kitu kikuu, Mungu mwenyewe akiwa ndani yake, unajua hakuna kufa tena, kwa sababu mbingu na dunia imesha embrace each other, eh? They embrace each other. The same thing inafanyika ndani yetu sasa. We embrace heaven, we embrace the world, we embrace the seven thunders, we embrace the seal of God ndani yetu. Tunapokea na kile inafanyika ndani yetu heaven, yani eternity inakuja kuswallow wakati sasa hakuna tena. Revelation 10 inasema wakati hakuna tena. This is the time that eternity blends together with time, blends together, imeingiana na sasa anakuja kumaliza wakati na tunaingia katika eternity. That is what is happening. Hii kitu ndio wale waaminio wote wa vizazi choo wote walikuwa wakitamani sana kuona hiki kitu ikifanyika, kwa sababu ni kitu ya dhamana sana mbinguni. Na wacha niseme hivi, na sijui kama waaminio wanajua ya kwamba we are the ark, kama vile Nuhu alijenga safina, na ile safina ilikuwa ni mfano kwetu sisi, ni mfano ya mioyo yetu, Ni mfano ya mioyo yetu, kwa sababu mioyo yetu ni safina na kitu ambaye iko ndani yetu, na tunafaa kuona hiyo kila wakati, kwa sababu ni siri ya Mungu tena iko pale. Wakati mvua ilikuwa imepoa, Nuhu akatuma njiwa na njiwa ilienda. Mara ya kwanza Nuhu alituma ile kunguru, na kunguru akaenda kabisa, na kunguru ni hypocrite, na ikaenda kabisa kuenda kupotea, na akaanza kula vitu ya ulimwengu. Na hiyo ilikuwa inamaanisha yani kile kitu ambaye ilikuwa ndani yetu ambayo ilikuwa napenda vitu ya ulimwengu ikatoweka, na hiyo ilikuwa yani maisha yetu ya zamani, tulikuwa tunapenda anasa, na hiyo ikatoweka. Wakati njiwa ilikuja, na njiwa wakati ilikuwa nakuja, hakukuja tu mara ya pili, alikuja mara ya pili akileta the holy. Holy ni kumaanisha ya kwamba alileta eternity ndani yetu, kwa sababu hiyo ilikuwa inakuja kutoka juu mbinguni, hakija katika nafsi zetu tukiwa hapa chini, na akaanza kunena kwa sababu hiyo kitu ilikuwa na nena. Kitu ya kwanza alikuwa na matao, na matao inamaanisha ya kwamba ni fellowship with God. Tulikuwa tumetengana na Mungu na tunakuwa na fellowship tena, kwa sababu ni matao analeta. Na kitu kingine ni lazima tujue hiyo mti ni olive. Olive ni kumaanisha eternal life na fellowship with God, kwa sababu alikuwa na matao. Na tunaelewa hivyo ni Mungu akituleta, yani upatanisho tena na Mungu tena. Na we thank God kwa sababu those things speaking, alikuwa katika mdomo wake, na hiyo kitu ambayo ilikuwa katika mdomo wake ni kumaanisha kwamba alikuwa na neno, alikuwa anatoa sauti kama simba angurumaye. Oh, we thank God very much kwa sababu he is speaking. The dove is speaking to us eternal life, speaking to our soul, shalom to the bride of Jesus Christ, speaking shalom, speaking peace, speaking redemption, speaking of eternal life. And we thank God very much because we are at that time. Tuko wakati ambapo eternity na wakati inapotea na eternity inakuja inachukua nafasi. We thank God very much. We should see so many things in the Bible. We should see one, Genesis 18 ni nafasi ya Ibrahimu. Genesis 21 ni nafasi ya biharusi, na nafasi ya biharusi wakati nafasi yetu hivi, wacha niseme wakati wa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu yeye alikuwa akionyesha, wakati mwingine anaonyesha nafasi ya his revelation. Jesus Christ himself akiwa hapa duniani alikuwa naonyesha nafasi ya Mungu akiwa mwili, akiwa ndani ya mwili. Wakati mwingine anaonyesha yani ni anaonyesha mfano ya biharusi, kwa sababu yeye alikuwa na is the type of the bride in another way and is the type of the bridegroom in another way. Jesus Christ anaonyesha mambo mawili akiwa hapa duniani. Kitu ya kwanza ni hivi, tunajua ni Mungu, ili tuweze kusema ya kwamba going beyond the curtain of time, going beyond the curtain of time, going beyond the curtain of time ni kumaanisha kuenda ama kuingia katika kupotea, yani bahasha. Bahasha ni kitu ambayo imefunika mahali pengine, na kitu ambayo inafunika mahali pengine ili hatuwezi ona katika macho yetu ni miili yetu. This is the curtain. But we should see beyond that curtain, beyond this body of flesh, there is something that we should see, and God must open our eyes of understanding ili tuweze kuelewa jinsi ya kutenda na neno, jinsi ya kutembea na neno, kama vile Enoko alipokea ufunuo na akaanza kutembea. Kutembea na Mungu sio siku moja. Kutembea na Mungu ni kutembea kwa wakati. Siku moja na pia alikuwa katika mlima, na siku hiyo Mungu akamwambia, tembea na wewe. Akatembea na yeye kwa muda, na mwili wake akaanza kubadilika, na sio mwili wake peke yake, kwa sababu ni Ibrahimu, bali ni mwili wa biharusi ambaye ni bibi yake, na sisi ni bibi yake. Mungu akabadilisha mwili wake pia, na hiyo ni kivuli, na tunajua ya kwamba itafanyika kama vile Mungu alibadilisha mwili wa nabii akamwonyesha, na ile kitu ambayo Mungu alimwonyesha nabii ni sisi sasa ni biharusi wa nabii, na hivyo hivyo itafanyika ndani yetu, kwa sababu nabii alikuwa mbali na bibi yake alikuwa mbali, na tunajua alikuwa na furahia yani anniversary of marriage, eh? Na vile vile sisi sasa tuko na anniversary baada sisi tumeolewa, baadaye tutakuwa na hilo anniversary Na ile anniversary ikaleta, kwa sababu ni kumbukumbu, hilo ni kumbukumbu, na kumbukumbu ni kutafakari vile Mungu alikuja kwetu na akaingia ndani yetu, na hiyo ni kumbukumbu. Na hiyo kumbukumbu ikaleta kubadilishwa kwa mwili, na tunajua hivyo. Lakini kutembea na Yesu, akatembea kwa muda, akatembea kidogo na akaanza kuona kitu ambayo imefanyika kwa dhahiri na bibi yake. Mungu akamleta karibu na yeye katika juu ya mlima. Kwa sababu ni kwa nini kila kitu ambayo ilikuwa inafanyika pale, kitu ya kwanza alikuwa katika wood, na wood ni kumaanisha humanity. Kitu ya pili ni kuingia, yani kuenda juu ya mlima, na kuenda juu ya mlima ni kumaanisha kuinuka kwa njia ya kiroho kuenda juu, kama vile Mungu alileta wale wanafunzi 11 wakaenda juu, 12 wakaenda juu kidogo kwa nyumba ya juu. Nyumba ya juu ni kusema kutoka katika mawazo ya binadamu na kuingia juu kwa njia ya kiroho. Kwa sababu Mungu kila wakati alikuwa anainua watu kuenda juu ya mlima. Juu ya mlima ni kama adoption. Hiyo ni kifuli ya adoption, kwa sababu adoption kuenda juu, kupita katika mwili wa binadamu, mawazo ya binadamu na mili inabadilika. Kama vile nabii Mungu alibadilisha uso wake, na tunajua hiyo ilikuwa adoption ya nabii, kwa sababu nabii alibadilishwa, Mungu alibadilisha uso wake akawa kama Musa, kwa sababu yeye pia ni Musa, na hiyo ilikuwa adoption yake. Na adoption ya nabii alikuwa na watu watatu kweli, kama vile Bwana Yesu Kristo alikuwa na watu watatu. Kitu ya ajabu sana, kuna watu wawili walikuwa pale, Musa na Elia. Na Musa na Elia, Musa kwanza ni kivuli cha wale ambao walikuwa wamelala ndani ya Kristo, lakini Elia ni wale ambaye walipata kubadilishwa kwa mwili na akaanza kupaa juu. We have privilege kwa sababu tumepokea siri ya kubadilisha mwili, sio kufa, kwa sababu hatuimbi sasa nyimbo za wale watu ambaye wanaenda kulala. Tunaimba nyimbo za kutukuzwa na kuenda kule angani. Makosa mingi sana ambayo watu wanafanya ni kuenda, yani kivuli, kukaa katika kivuli ja wale watu ambaye ni watengenezaji. Sisi hatuko wakati wa watengenezaji, tuko katika kizazi cha tai, na kizazi cha tai ni kubadilishwa kwa mwili, sio kukufa na kufufuka. Watu wote wa kizazi, vizazi vyote saba wanatutegemea, kwa sababu yule sauti ya malaika mkuu iko ndani yetu, wanatutegemea ili tuweze kufufua. Na wakati huu kuna watu ambaye wanataka kuimba nyimbo ya kubadilishwa kwa mwili tena, yani sio kubadilishwa kwa mwili, bali ni wimbo wa kukufa na kufufuka. Kuna wandugu ambaye nilisikia juzi wakiimba "We shall rise, hallelujah, we shall rise" katika mafumbi. Hiyo ni wakati wa watengenezaji. We shall go up in a twinkling of an eye. Nafasi ya biharusi ni kitu ya muhimu sana. Yesu Kristo alitimiza kwa kivuli, na wakati huu ufunuo wa mwana wa Adamu ametuletea ujumbe, na sisi tuko katika wakati wa uhalisi wa mambo. Mambo inafanyika uhalisi, tunaona ujumbe Na tunaona things in reality form. Mungu amefunua ufunuo, na wakati wetu ni wakati wa kunena. Ili niweze kumaliza, kwa sababu naona muda wetu inayoyoma. Kuna kitu ambayo nitamalizia hapa. Mungu anatutegemea sana, na Mungu anahamisha mambo yote ambayo iko katika Biblia, inahamisha mambo. Tunatoka katika utukufu nyingine kuingia katika utukufu nyingine, na mambo ambayo inafanyika hapa duniani Mungu anazidi kufunga, ingawa wale watu wa ulimwengu wanazidi kuunganika, waanze kutesa biharusi, Mungu anazidi kushughulikia biharusi kwa njia kuu sana. Anazidi kuunganisha mambo kama vile mwimbaji aliimba akisema ya kwamba God is here fixing things for us to live. God is still fixing things, fixing things for us, fixing things here and there. Anaweka kila mmoja wetu aweze kuingia katika nafasi yao. Mungu anazidi kuondoa yani mambo ambaye tunasema ya kwamba kutojielewa, amnesia ambaye imeingia katika biharusi, ili aweze kujielewa, aelewe nafasi yake, aelewe ya kwamba yeye ndiye anamalizia, aelewe ya kwamba jinsi ya kutumia neno. Ikifika wakati wa kunena, tunanena, tunatembea kama wazo. Na Mungu anaweka kila kitu, uchumi mbaya, mambo kama hiyo. Mungu hawezi kutupata wakati kila kitu iko sawa. Mungu atatupata uchumi ikiwa mbaya, imesoroteka, na Amerika na mataifa mengi na Vatican wataunganika ili aanze kutesa biharusi, na ile sauti ambayo iko ndani ya biharusi iweze kutumika, aweze kunena tena, mkate iweze kupatikana pale, anenee wale ambao wanalala ndani ya Kristo, aanze kuumba yani msangareli tena, lakini kwa njia nyingine aanze kunena, kutembea kama wazo, kunenea watoto wetu wokovu, na mambo mengi sana, kubadilisha mwili, mambo mengi sana, hadi nyingi sana ziko pale, kwa sababu wakati wa Bwana Yesu Kristo kutembea kama wazo, kunena mkate ipatikane, yeye alikuwa hapa duniani na wale ambaye walikuwa wamelala ndani ya Kristo, na hakuonekana na watu wa ulimwengu, lakini akaanza kuonekana na waaminio ambaye ni wateule peke yao. Akaanza kuona wale ambaye walikuwa wamelala ndani ya Kristo. Na wakati wa kupandishwa kwa mwili wa Bwana Yesu Kristo kutembea, yani kupaa juu, wakati wa kupaa alipaa na waaminio wa Old Testament wote, hakuonekana tena, akapaa juu. Na wakati alikuwa anapaa juu, tuliona Bwana Yesu Kristo peke yake, lakini hatukuona wale ambayo walikuwa wamelala ndani ya Kristo. Lakini tunajua hakika wa hakika walienda pamoja. Kitu kingine ya kumalizia ni lazima tuelewe nafasi yetu, ni lazima tuache michezo, ni lazima tuingie katika business, ni lazima tujielewe, na ni lazima kila mmoja wetu aanze kuamka katika usingizi. Hatulali kama wale watu wengine ambao wanalala. Tutumie nafasi yetu, tutumie nafasi kama vile Ruth alitumia nafasi yake, tutumie nafasi yetu kama Esther, tutumie nafasi yetu kama biharusi wa Bwana Yesu Kristo. Na tuinuke ili tuweze kuomba na tumalize mkutano wetu. Tuinuke. Na kama mwamini yoyote akiwa pale nyumbani na unasikia mwili wako si mzuri na uko na hitaji lolote, Tunaamini Mungu anaweza kutembelea kila mmoja wetu akiwa mahali popote. I believe in God. Our God is God of universe. Na kila mmoja wetu akiwa na imani aanze kuamini Mungu na ajue ya kwamba Mungu atakuza kila mmoja wetu, atakuza kwa sababu mimi niko hapa, niko mbali, nimezuiliwa na umbali, lakini Roho Mtakatifu hawezi zuiliwa na umbali yoyote. Anaweza kututembelea mahali popote. Ukiwa na shida yoyote, uamini Mungu na tufunge macho yetu kwa imani. Ukiwa mgonjwa, utapona. Na wacha tuombe. Bwana Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tunakuamini Bwana. Baba Mungu wetu, ndio tunaamini ahadi zako. You are an absolute kwa kila nafsi Bwana. Unatujua Bwana, ulituona kabla hujaweka msingi ya ulimwengu, ya kwamba tutaishi katika wakati wa ajabu kama hili. Baba Mungu wetu, nimesuhuliwa hapa hapa nikikaa hapa hapa nyumbani, lakini Roho wako Mtakatifu atatembea, kwa sababu Mungu wetu, you are God of universe. Gusa kila mmoja wetu, gusa kila ndugu, gusa kila dada, gusa kila mtoto Baba Mungu wetu, na kila pepo ambaye anasumbua waaminio kwa njia yote tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wetu, neema yako yule njiwa ya saba Baba ambaye alitembelea nabii Bwana na akaambia nabii ya kwamba Baba Mungu wetu yule adui yake amekufa. Baba Mungu wetu, hebu na ile jiwa ya saba aweze kutembelea kila mmoja wao akinenea Baba Mungu wetu ya kwamba yule muovu amekufa. Baba Mungu wetu, kila shida ya ugonjwa, kila shida Baba Mungu wetu ambaye anakumbana na waaminio kwa njia yote, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo, na tunanena Baba Mungu wetu wokovu kwa kila mmoja wao kwa jina la Yesu Kristo. Tunanenea na tunalaani kila ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Gusa kila mmoja wao Baba, touch them in the mighty name of Jesus Christ. We speak the Holy Ghost fire upon every member of your body in the mighty name of Jesus Christ. I speak tonight, Lord, by the will of God, by the angel of God, that everyone, Lord, can get their healing now in the mighty name of Jesus Christ. We believe in you, Lord. You grant all our needs in the mighty name of Jesus Christ. We believe. Amen and amen. Amen. Hebu na kila mmoja wetu aweze kupokea kulingana na mahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba Mungu atatutembelea. Mpaka hapo nimefika mwisho. Mimi naitwa Brother Peter Lang'at kwa wageni, mchungaji wa Makori Church. God bless you. Amen. God bless you.
Ilikuwa mlimani wa machweo, nabii akakutana na malaika saba na kaingizwa ndani yao, akapokezwa imani ya unyakuzi. Bwana Yesu, niwezeshe nijitambue kuja kwako, ukufunue nafsini, nitayarishe tukutane huko hewani, tuishi nawe milele na milele. Nabii alifunua jiwe la kilele, Kitabu cha Matendo ni ahadi, jambo hilo itarejeshwa. Bwana Yesu, niwezeshe nijitambue. Kuja kwako ukufunue nafsini, nitayarishe tukutane huko